Mheshimiwa Waziri, mfuko wa bima ya afya ni roho ya taifa. Ni roho ya taifa kwa maana ustahimilivu wake unaweza ukasababisha amani na utulivu kwenye taifa letu. Na Mheshimiwa Waziri, mimi kama mwenyekiti wa kamati yetu ya Bunge ya afya na masuala ya ukimwi ambayo ndio tuna responsibility kama oversight organ ambayo ipo kikatiba, kwa dhati ya moyo wangu nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona kuna haja ya kufanya transformation kwenye uongozi wa mfuko wa bima ya afya. Sina maana kwamba waliotangulia walikuwa wafanye vizuri, lakini pale inapoonekana kunahitajika new momentum, Rais wetu tunamshukuru sana sisi kama bunge, kwa sababu tulichokuwa tunakiona kama bunge, serikali pia mmepokea na kuona ushauri wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, kwa muda mfupi sisi kama kamati tunaridhishwa na pesi yako uliyoanza nayo katika masuala mazima ya digitalization. Ulipopokea ofisi siku ya kwanza, nilifuatilia hotuba yako Mheshimiwa Waziri ukiwa wizarani. Ulizungumza sana mambo yanayohusiana na digitalization. Na ninataka nikwambie Mheshimiwa Waziri, tukitaka kufanikiwa kuwahudumia Watanzania na kufanya sustainability ya mfuko wetu kwa muda mrefu, lazima tuwekeze katika kuhakikisha mfuko wetu wa bima ya afya unakuwa na advanced IT systems zinazoweza kuhakikisha tuna monitor ubadhirifu kuanzia ngazi ya msingi mpaka hospitali za rufaa. Na Mheshimiwa Waziri, ninashukuru ninapoona mambo haya yanafanyika. Kama mwenyekiti wa kamati ya Bunge, tunawaahidi tutawaunga mkono, kwa sababu kilio cha kamati ni kuona mfuko unakuwa sustainable na kuwapa matumaini wachangiaji, ili kusudi kile wachangiaji wanachokifanya kiweze kureflect matumaini makubwa tunapoelekea kwenye universal health coverage. Mheshimiwa Waziri, wewe ni shuhuda. Sasa hivi ukiangalia statistics za nchi, wanachama tulionao kwenye mfuko wetu wa bima ya afya na projection tulizonazo kwa miaka 5 ijayo, it's likely mfuko unaelekea kuwa na wanachama wanaweza kufika kuanzia milioni 10, 15 mpaka milioni huenda 20 au 30. Mheshimiwa Waziri, tusipowekeza kwa dhati kuwa na management yenye vision, commitment na uzalendo mkubwa kwa taifa, tusipowekeza kwenye digital solutions na tusipokuwa na serious usimamizi ambao utatanguliza mbele maslahi ya taifa, tunaweza tusifanikiwe. Lakini asante kwa sababu vision yako Mheshimiwa Waziri, ninapokuangalia na kukuona matendo na mwenendo wako katika sekta hii ya afya, na ninapoangalia matendo ya dada yangu Irene toka ameingia madarakani, alituletea ripoti kwenye kamati yetu. Irene, nataka nitumie nafasi hii kukupongeza sana kwa transformation ambazo umezifanya kwa muda mfupi. Tumeona sustainability ya mfuko umeweza kuongeza span karibia ya miezi 6-7 ndani ya muda mfupi. Mtu akifanya vizuri, sisi tutatoa compliment, na pale ambapo hautafanya vizuri tutakushauri kwa lengo la kuhakikisha dream za rais wetu na dream za ilani ya Chama cha Mapinduzi zinatekelezwa kwa ufanisi kwa lengo la kuisaidia nchi na Watanzania. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo, nitoe ushauri. Kuna maeneo ambayo yalikuwa yanalalamikiwa. Eneo la kwanza ni pale tulipobadilisha Vile vifurushi kwa maana bei kidogo zikaleta mtikisiko. Mheshimiwa Waziri, kuna hospitali zililia kwamba mapato yao yameshuka, wameshindwa hata wengine kuweza kuwasaidia watumishi ambao wanafanya kazi zile za extra duty, kwa sababu zile internal source walikuwa wanazipata zilikuwa zinasaidia kuhakikisha kwamba watumishi wanakuwa accommodated. Mheshimiwa Waziri, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kama mwenyekiti wa kamati, kwa taasisi yako hii iendelee kuimarisha na kuhakikisha kwamba price watakazozitoa ziwe fair, win-win situation kwa upande wa public hospital, private hospital, hasa tukizingatia hospitali nyingi za public zinapata ruzuku ya serikali. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunalinda private sector katika sekta ya afya ili iweze kukua. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, ambalo tunalishauri kama kamati, transformation hizi anazozifanya mkurugenzi wetu lazima tuziunge mkono. Mheshimiwa Waziri, umlinde mkurugenzi huyu. Mimi nimefanya kazi serikalini kabla sijateuliwa na rais kuwa mkuu wa wilaya na sasa hivi ni mbunge. Ninajua kwenye public service kuna watumishi ambao wanaweza wasipende pace ya mabadiliko ambayo mkurugenzi anaweza kaitaka. Mkurugenzi huyu atiwe moyo, aungwe mkono. Na Mheshimiwa Waziri, mimi kama mwenyekiti wa kamati unanijua vema, tuko tayari kukusaidia, tuko tayari kukuunga mkono na kukushauri pale panapohitajika kuhakikisha kwamba vision yetu ya nchi inakwenda sambamba. Na nikupongeze la mwisho, lakini sio kwa muhimu, niipongeze sana serikali, Mheshimiwa Waziri, kwa maamuzi yake ya kuamua kufanya digital transformation kwa kuhaya mifumo best kutoka kwenye private sector na kuingiza serikalini. Mheshimiwa Waziri, ninakupongeza sana wewe wizarani na taasisi zako zinazosimamia mifumo wizarani. Mmefanya transformation kubwa. Jana nilikuwa napokea taarifa, ninaambiwa kwamba hospitali nyingi sasa hivi zile ambazo zimefungwa mifumo mipya wameanza kuona mabadiliko makubwa ya kiutendaji, kimapato. Hili jambo, heshima na pongezi lazima ziende kwa rais wetu kwa kuonyesha utashi wa kuamua kufanya mabadiliko katika sekta ya afya. Tumewekeza, we have invested a lot. Tumewekeza vituo vya afya, tumewekeza hospitali za mikoa na wilaya, tumewekeza katika hospitali za rufaa. Mheshimiwa Waziri, mimi natembea duniani, ninapita mataifa ya Afrika, investment iliyofanywa na serikali hii na ile iliyopita katika sekta ya afya is remarkable. Kama bunge hatuwezi kusita kuyasema haya. Kazi yetu ni kusimamia kuhakikisha tunapokwenda kwenye universal health coverage, taifa hili liweze kuwa na utulivu, tuweze kudeliver best health service katika taifa letu kwa maslahi ya vizazi vyetu na vizazi vinavyokuja. Hongera tena mkurugenzi kwa kuwakumbuka watoto hawa, kwa kurudisha vifurushi vyao. That's the best. Sisi tunakuunga mkono.